Eh bana, mambo yanazidi kuwa moto kwenye mtandao wa Instagram kupitia Insta stories za wasanii wawili Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Of course Diamond Platnumz back in the days alikuwa ni moja kati ya msanii alikuwa ana manage au alikuwa na record label ambayo Harmonize alikuwa under hiyo record label ya WCB. Wengi tunafahamu na wengi tunaelewa Harmonize ametokea wapi. Lakini kwa upande mwingine sasa tunaona hii kitu imekuja kuwa serious. Unajua juzi kati hapa imefanyika bonge la show kinoma noma. Siku ya Ijumaa Diamond alifanya bonge la show pale jijini Dar es Salaam, likajaza nyomi wakaitika kinoma noma. Umeona? So baada ya wakati anafanya pale show, nadhani wengi mliitazama au kama mjaitazama, baada ya Diamond kabla hajamaliza show yake pale, akawa ametoa maneno ambayo kidogo yakamwendea vibaya Harmonize kwamba amewatoa watu na nini na nini, lakini mwisho wa siku anakuja kuwa ndivyo sivyo, umeona. So kwa upande tayari wa Harmonize, yeye pia akaja kureply ile kitu na akasema, tatizo maskini huyu hukumbuka wanawe akishakusanya mali zake, akaweka emoji za kucheka. Anyway, haiwezi kuja tokea hiyo miaka 15, maana milioni 600 kunilipa hutoweza. Sikia, unaweza kuwa mkubwa kwa kuwafanya wengine wadogo, ila unaweza kuwa mkubwa zaidi kwa kuwafanya wengine wakubwa pia. Ulidai nimekulipa iwe mwisho, inachosha. Unachokinadi nao hustahili. Bro, you cannot eat your cake and have it. Umeona? Kaweka pale ile ni video ambayo pia Diamond alikuwa anafanya show. Mondi wazali pasingetosha. Umeona chini pale akaisindikiza na hivyo. So pia siku ya leo Harmonize ameendelea kuonesha zile mbwembwe zake ambazo siku zote tunazifahamu kupitia mitandao yake ya kijamii. Lakini pia Diamond yeye hajabaki nyuma kwa sababu ni jana aliweza kupost na akasema, oh, kumbe una dhamira ya kubishana, mie mnyonge siwezi kubishana na wewe mtu mzito. Mataji yote nakupa, chukua ushindi. Umeona, hawa sio ni majibizano ambayo pia yanaendelea baina ya watu hawa. Diamond yeye ameamua kujiweka pembeni, na hii ni baada ya majibu ya Harmonize kudai kuwa kama vile hajakumbuka yale mazuri ambayo Diamond ameyafanya kwa Harmonize. So kupitia peji ya Harmonize pia ameweza kutiririka waraka mzito. Unajua Harmonize ikifika swala la kuandika, oh, big shout out to kwa mwamba, big bro, unajua ikifika swala la kuandika yeye unaandika kweli, yani na mtu anaelewa nini kinachoendelea. So kesi Harmonize yeye ameweza kuposti akasema, mshindi ni wewe brother uliyenitoa. Umeona, so ameweza kujibu kwamba Diamond alisema kama Harmonize ndio mshindi, lakini yeye akasema mshindi ni wewe brother uliyenitoa. Tena najilaumu kwa nini nilijibu. Huenda stiri ni haki yako kujivunia, ni vile umejivuni sana hadi inachosha. Tena unajivuniaga pale unapotaka huruma ya watu. Poona na caption hapo chini kama unavyoitazama hapo kwenye video. Alafu chini kabisa akaandika maneno makubwa kabisa, kantoa yeye na kopa jekundu, love fulani hivi ambao pia ameweza kuionyesha. Umeona? So kwa post ambayo pia iliendelea hapo mbele, kaona kidogo aweke dongo, ameonyesha kwamba mimi ndo Harmonize. Akaweka hapo ile Tanzania Weekly Top Artist ambao pia wamekuwa searched kinoma noma, yani most popular kabisa wasanii kutoka Tanzania. Wa kwanza DA Harmonize, wa pili ni Marioo, wa tatu ni Diamond Platnumz. Umeona? So iko hivyo. Haya mambo bado yanaendelea na sisi tunaendelea kukusogezea sana hapa mpenzi wa burudani, kwa sababu hii kitu sisi tuna enjoy sana kuona. Kwa upande wangu mimi na enjoy kwa sababu wanachangamsha game, of course, wanaendelea kuchangamsha game ya Bongo Flava in general. So comment yako ni hipi? Upo upande wa nani? Mimi sipo upande wa yoyote, mimi nipo upande wa muziki wa Bongo Flava. Wewe upo upande wa nani? Upo upande wa Konde? Upo upande wa Mondi? Comment yako hapo chini inahusika. Hapa ni Kiswahili TV, wanaita Geita Finest, Mr. Kole 133 Morning himself. Always don't forget to subscribe, like, comment and share to everybody.